Kuna makundi tu mawili kwenye upande wa personalities, yani kuna watu wanaitwa introvert. Introvert maanake ni watu wenye tabia za ndani. Sasa katika hawa watu wa kwanza wapo wanaitwa melancholy au melancholic. Au melancholic wenyewe ni watu ambao wenye tafakari kubwa, wenye kupenda kusoma, hawana marafiki wengi, wako very deep kwenye mambo ya mahusiano au mapenzi, lakini ni watu ambao pia waoga waoga sana kuchukua risk, sio wa risk takers, kuchukua maamuzi ya haraka juu ya kitu gani wanataka kufanya, ni wanachelewa chelewa namna hiyo. Sasa hawa watu ni wazuri sana wakiwa kwenye mahusiano na mtu wa kundi la tabia anaitwa sanguine. Sanguine ni mtu ambaye anaweza kukusanya marafiki wa haraka, anaweza kuanzisha fursa za haraka, ni risk taker, haogopi kuanzisha mambo kwa haraka. Lakini huyu sanguine ukumbuke yeye ni extrovert, ni mtu wa tabia za nje. Kwa hiyo mtu wa tabia ya ndani introvert akikutana na extrovert, kuna wakati mahusiano yao yanaweza kuwa mahusiano mazuri sana kama wakiwa na ndoa. Sasa kuwa na ndoa.